Tuelekee kule Uganda ambapo Wizara ya Afya nchini Uganda ipo katika hali ya tahadhari kufuatia chamko la ugonjwa wa Ebola katika wilaya ya Mubende. Mwanamume wa umri wa miaka 24 asemekana aligunduliwa kuwa na dalili za ugonjwa huo na baadaye akafariki. Maafisa wa afya wamepelekwa katika wilaya ya Mubende kuchunguza na kuwatafuta watu ambao huenda walitangamana na marehemu ili kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo hatari. Shirika la Afya Duniani linashirikiana na maafisa wa afya nchini Uganda katika uchunguzi na upelekaji wa wahudumu wa afya katika maeneo yaliyoathirika.
Uganda imethibitisha kifo kutokana na ugonjwa wa Ebola katika wilaya ya Mubende. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 24 alikuwa mkazi wa kijiji cha Ngabano, kaunti ndogo ya Madudu katika wilaya ya Mubende. Sampuli zilizochukuliwa kutoka kwake zilithibitisha kwamba alikuwa akiugua ugonjwa wa Ebola.
On the 15th of September 2022, one suspected case of viral hemorrhagic fever was identified and isolated in Mubende Regional Referral Hospital. He was a referral from St. John's Medical Clinic in East Division of Mubende Municipality, where he had just been referred on that day. He presented with high fever, convulsions, blood-stained vomitus and diarrhea, the loss of appetite, and pain on swallowing.
Visa vingine 8 vinavyoshukiwa kuwa vya ugonjwa huo vinachunguzwa. Raia wametakiwa kuwa waangalifu na wavumilivu huku maafisa wa afya wakijitahidi kudhibiti hali. Kulingana na shirika la afya duniani, hii ndio mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 10 kwa Uganda kunakili aina ya virusi vya Ebola vilivyopewa jina Sudan. Kumekuwa na mchipuko mara 7 ya aina hiyo ya virusi vya Ebola, 4 kutoka nchini Uganda na vingine 3 kutoka Sudan. Mnamo mwaka 2019, Uganda ilishuhudia visa vya aina ya Ebola vinavyosababishwa na virusi kwa jina Zaire. Zipo aina 6 za ugonjwa wa Ebola, huku aina za Bundibugyo, Sudan na Zaire zikisababisha maafa makubwa. Matibabu ya mapema yanasaidia kupunguza vifo. Dalili za ugonjwa huo ni pamoja na homa, kuumwa na kichwa, maumivu ya misuli na baadaye mtu kuvuja damu kisha kuanza kutapika ama kukohoa damu. Nancy Okware, Darubini.